Sikiliza mama unayenitazama na baba, maisha unaoyaishi, unajua kila mmoja anapoishi anajua siku moja ataingia kaburini, atakufa, watamzika. Lakini Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana kuliko wewe unayekufa ukiwa dhambini. Maana kifo cha mwenye haki ni cha furaha moyoni, maana anajua anapokufa anapumzika. Lakini kifo cha mwenye dhambi kwanza ni cha aibu, kwanza ni cha mateso. Sikiliza, unatenda dhambi, ufikirie siku moja utakufa, na baada ya kufa utaenda wapi? Walikuwepo watu waliokufa kwenye ile ajali ya MV Bukoba, watu walioangamia kwenye meli, wana majumba, wana magari, wana pesa, lakini walipokufa mili yao ilikuwa mali ya chakula cha samaki. Sikiliza baba unayenitazama, dhambi unayoitenda, unafurahia maisha ya dhambi, hutaki kuishi maisha utakatifu. Hebu fikiria, huu moto wa duniani ukiugusa unachoma kidogo, unachoma, una maumivu makali, lakini ile moto wa jehanamu ni mara 7 ya moto wa duniani. Fikiria dada, unafanya uzinzi, unakunywa pombe, unafanya mambo mabaya yasiyompendeza Mungu, unaiba, mtu mwingine anaiba, mtu mwingine analawita na baka, anawachukua mabinti huko, anawadanganya nitawaoa, anaisha kuwachezea. Lakini fikiria, katika kufanya uzinzi, watu wengi wanachukia Injili inayosema.